Ni marufuku mtu yeyote kuipinga kauli yangu, kwa sababu mimi ndiye mmiliki wa himaya hii. Kwa nini jana ukuja kulala nyumbani kwangu?
Nisamehe Malkia.
Huwa sina huruma na mtu yeyote anayeipinga kauli yangu. Na hii iwe fundisho kwa wanaume wote wa kijiji hiki. Kwa dharau ulizoniletea wewe, nataka wanaume wote wa kijiji hiki usiku wa leo waje kulala nyumbani kwangu.
Ila unajua huu ni uonevu. Inawezekana vipi waume zetu sisi alale nao yeye? Hii hali itaenda hivi mpaka lini? Mimi nimechoshwa kiukweli.
Mdomo wako utakuponza. Unajua fika tofauti na siku kuona Malkia Gombe anatumia nguvu za giza. Chunga mdomo wako.
Kwa upande wako lazima iwe sawa kwa sababu haujaolewa. Ila sisi wenye waume inatuumiza hii hali. Itaisha lini?
Sio kwamba sioni sawa. Sitaki upate matatizo. Siku zote hasira hasara na mdomo uponza kichwa.
Sawa, nimekuelewa. Ila ipo siku hii hali itaisha na tutakuwa huru.
Hilo ndo la kuomba na sio kulalamika. Haya, mimi naenda zangu.
Sawa, kwa heri, ufike salama.
Haya, na wewe pia ufike salama.
Haya.
Haya. Matatizo haya, bora niondoke.
Nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Hapana, hapana, siwezi kumsaidia. Malkia ataniua. Nimsaidie kweli mimi? Nikimwacha? Hapana, Malkia ana roho mbaya. Nimsaidie kweli? Namsaidia, liwalo na liwe.
Pole sana ndugu yangu. Hii hali ipo siku itaisha tu, kijiji kitakaa sawa.
Na maumivu kila sehemu. Hakika ni mateso bila chuki.
Kikubwa tukubali tu sheria zake. Tukienda tofauti tutakuja kufa bure ndugu yangu.
Nimejuta. Yaani kwa leo nikuta nimejuta ndugu yangu.
Nilijua tu huwezi kukataa. Yalokukuta leo hadi mimi nilikuwa nakuonea huruma ndugu yangu.
Ipo, ila kumbuka ipo siku nawe atakukuta kama alivyonikuta mimi hapa. Na mimi nitakucheka kama unavyonicheka. Sio anaelewa.
Nilikuwa nakutania tu ndugu yangu, wala usijisikie vibaya.
Kitakuwa kimempata nini huyu kijana wa watu? Nitafanya nini mimi? Na Malkia akijua itakuwa mbaya kwa upande wangu. Ni bora hata angeamka nikajua yeye ni nani na ametokea wapi. Mungu nisaidie, niweke mbali na matatizo. Maisha yangu tu yenyewe ni matatizo.
Sandi, huyu ni nani?
Wanchela, naomba iwe siri yako.
Wewe Sandi una hatari sana. Huyu ni nani? Na mbona yupo katika hali kama hiyo?
Kweli mimi simjui.
Humjui? Kivipi? Na wakati upo naye huko porini?
Mimi nimemwokota akiwa katika hali hii hii na mpaka sasa hajaamka. Naomba iwe siri yako.
Malkia akijua kuwa umemficha mtu huko porini hatakuua. Inatakiwa uwe makini sana.
Sawa, naomba unisaidie kwa ile.
Sawa, nitakusaidia kwa sababu ni rafiki yangu, ila inatakiwa tuwe makini sana.
Sawa, nitashukuru.
Na haya majani ya nini?
Hii ni dawa nilichuma baada tu ya pale nilipomuokota na kumleta hapa. Nilivyoona haamki, ndio nikaanza kumkanda kwa kupitia hii dawa.
Hapana, hii sio dawa kumwamsha. Inatakiwa tu tukatafute dawa ya kumwamsha.
Nashukuru sana rafiki yangu, na ndio maana nakupenda. Hakuna mtu yote ninampenda hapa kijijini zaidi yako, kwa sababu wewe ni msiri wangu na tunaishi katika hali ya upendo nyakati zote. Nakupenda sana Wanchela.
Usijali kuhusu hilo shoga yangu, nitakusaidia bega kwa bega mpaka ili tatizo litatuke.
Sio hatari kumwacha peke yake hapa?
Hatutaenda mbali.
Basi sawa, tufanye haraka tuwahi kurudi.
Malkia Gombe.
Aishi milele daima.
Mna wasiwasi hivyo? Na hizo dawa ni za nini?
Za
Ondokeni hapa.
Vipi Malkia, una wasiwasi na wale wadada?
Nahisi kuna kitu ananificha. Nataka wafuatilie sasa hivi na nipate majibu yanayoeleweka.
Sawa Malkia wangu, nitafanya kama utakavyo.
Hapana, hapana, hapana! Ah, haiwezekani. Ina maana utawala wa Malkia unaenda kufa, na huyu mgeni alioingia kijijini kwetu ni nani na amekuja kufanya nini? Haiwezekani. Sina budi kumwambia ili jambo Malkia haraka iwezekanavyo. Lazima ajue, lazima Malkia ajue. Ah!
Rafiki yangu, ile dawa ulikuwa unatumia mwanzo sio dawa, ila hii ndio dawa ya kumwamsha.
Kweli eh?
Ila kiukweli mi naogopa sana. Mbona kama Malkia ametushtukia? Mi nakuacha na mtu wako, naondoka zangu kwetu, sitaki matatizo.
Hata mi naogopa pia, najuta hata kumsaidia. Tafadhali naomba unisaidie mara ya mwisho kabla hujaondoka.
We mi naogopa, na wakituona je?
Ni nani atakaye kuona?
Malkia Gombe.
Aishi milele daima. Mbona hamunijibu maswali yangu? Na huku porini mmefuata nini? Hizo ni dawa. Kati yenu ni nani anayeumwa?
Huyu hapa anajisikia vibaya.
Na kama anaumwa, kwa nini hamwendi kutibiana huko kijijini? Nahisi kuna kitu mnanificha. Ole wenu nikija kugundua, mtajuta kunifahamu.
Sandi, mbona sielewi?
Mimi pia sielewi, ghafla tu hayupo.
Msiniogope, nimefanya hayo yote kwa lengo la kuwasaidia.
We ni nani?
Naitwa SOLOMON, natokea kwenye kijiji cha Nyasa. Kijijini kwetu wananiita kijana niliyebarikiwa kwa sababu ya nguvu nilizonazo, na nguvu zangu nimezaliwa nazo kutoka tumboni kwa mama yangu.
Na kwa nini uko hapa?
Na kwani uko katika hali hiyo?
Tumezaliwa mapacha, niko mimi na kaka yangu, lakini kaka yangu ana tamaa sana, anahitaji kuniua kwa sababu ya nguvu nilizonazo ili azichukue yeye.
Nakuomba uondoke hapa kabla Malkia Gombe hajakuona, na akikuona hatakuua, maana yeye ana nguvu kubwa na mkatili sana. Nakuomba uende.
Hakuna mtu yoyote yule mwenye nguvu ya kuniua zaidi ya kaka yangu. Ukimtoa kaka yangu, hakuna mtu yoyote mwenye nguvu zaidi yangu.
Sisi tunaogopa Malkia akijua atatuua.
Nitawalinda kwa sababu mmenisaidia.
Malkia Gombe,
Una shida gani tabiri wangu? Maana unaonekana huna amani.
kuna tatizo nimeliona, na hili tatizo linaweza karibu taratibu wako wote wa himaya.
Tatizo? Tatizo gani hilo ambalo linalokunyima wewe amani?
Kuna ugeni umeingia katika kijiji chetu, na ugeni una nguvu vibaya mno. Kinachotakiwa fanya uwezavyo uuzuie haraka iwezekanavyo, la sivyo utakuja kuharibu utawala wako wote.
Ina maana we ni mtu kama sisi SOLOMON?
Mimi ni mtu kama nyinyi, ila tofauti yangu mimi na nyinyi, mimi nimebarikiwa nguvu kutoka tumboni kwa mama yangu. Mwenyezi Mungu pekee ndo amenibariki nguvu hizi. Kwa mfano, naweza kufanya kitu chochote kile ambacho nakihitaji muda wowote ule. Pia naweza kukipoteza nikihitaji.
Usifanye hivyo, mi naogopa sana.
Hata mimi naogopa pia.
Nilichokuwa nahitaji ni kuonesha ukubwa wa nguvu zangu. Hivi hivi ninavyoumwa, naweza kupambana na mtu yoyote yule nikihitaji na nikamshinda pia.
Ina maana huko kijijini kwenu watu wote wachawi?
Hapana, kuna watu wa kawaida pia, ila wachawi ni wengi kuliko watu wa kawaida. Na kazi yangu kubwa ilikuwa kupambana na wachawi katika kijiji chetu, na ndio maana wao wakaamua kuungana na kaka yangu. Mwisho wa siku wakaamua kunidhuru, ila peke yao walishashindwa.
Mbona umesema unawazuru watu, mara kakaako ndo mtu mbaya? Wewe na kakaako nani mtu mbaya? Ama nyi wote ni watu wabaya?
Mimi ni mtu mzuri, na hata mara ya kwanza na yeye alikuwa mtu mzuri pia, ila ni tamaa tu ya madaraka ndio imemfanya aweze kufanya hicho anachotaka kukifanya. Yote yote ni kwa sababu alikuwa anahitaji nguvu nilizonazo. Uwezo tulionao ni mkubwa sana mimi na kakaangu, na endapo mmoja akifa, mmoja atachukua nguvu zake na kuwa na uwezo mkubwa zaidi ya mwenzake. Na yeye aliamua kutumia nafasi hiyo ili mradi aweze kufanya hivyo, lakini alishindwa. Mimi niliamua kukimbilia huko.
Maana kakaako ana roho mbaya sana, tena ni mkatili. Anawezaje kutaka kukuua hali ya kuwa wewe ni ndugu yake? Hakuliangalia hilo.
Kwa sasa kijijini kwenu kuna kikao ambacho na nyinyi pia mlikuwa mnahitajika kuwepo, na mkitoka huku mpaka mkifika kule Tayari kikao kitakuwa kimeshaisha. Jitahidini muwahi ili msichelewe sana.
Umejuaje kama kijijini kwetu kuna kikao?
Mara hii umeshasahau ukubwa wa nguvu zangu. Mbona imekuwa mapema mno?
Sandi, acha kumuuliza maswali. Tunamwona mtu mwenyewe hali yake. Kama tumeamua kumwamini, tumwamini tu.
Nyie mlikuwa wapi? Mbona kwenye mkutano sijawaona?
Tulikuwa bondeni.
Tulikuwa huku bondeni.
Kwani leo kulikuwa kuna mkutano?
Kuna mkutano, inasemekana ndani ya kijiji chetu kuna ugeni mpya umeingia. Pia huo ugeni unaonekana si mzuri, unakuja kuvuruga amani katika hiki kijiji.
Mgeni? Mgeni mpya wameitisha kikao, wamemtangaza mgeni mpya?
Kwa jinsi alivyosema Malkia pale kauli zake, endapo ikigundulika kuna mtu yoyote kamficha, kitakachomkuta atauawa mbele za watu.
Mbona hatari? Ni huyo mtu gani huyo alomficha huyo mgeni?
Au nyi Chebe mna tabia ya kuletaleta wageni, au ndio nyi mmeleta kijana mtu mbaya hapa kijijini kwetu?
Kwa mimi hapana, sijawahi kumleta mtu yoyote ambaye ni mgeni nisomfahamu. Ila napenda kuwasisitizia kwa mara ya pili, kwa jinsi ninavyomjua Malkia na tamaduni za kijiji hiki zinavyokwenda, mtu akibainika atakuja kuuawa mbele ya wananchi.
Bwana Chebe huyu. Sasa si Chebe tukufiche nini? Kumbuka Chebe, mimi ni kama rafiki yako. Unakujaga nyumbani kwetu, si ndio? Unaendaga kwa Wanchela. Tushazoea kupiga story, kwani tukufiche hilo?
Na kwa nini tumfiche? Kuna vitu hivi vidogo tu. Ila wewe kama ukijua, wewe uje utuambie tu.
Au Chebe, kuna mtu yote unamjua hapa kijijini labda atakuwa amemficha au umemuona naye?
Kwa mimi binafsi hapana, sijui kama kuna mtu kamficha. Ila nyinyi kama mnamjua bora mseme mapema. Malkia amesema hana msamaha na mtu, endapo ikijulikana kuna mtu amemficha, kitachomkuta atajua mwenyewe.
We, mimi najitoa, hata sijamficha, hata shoga yangu hajamficha.
Sisi aka.
Nyinyi mnanificha kitu, unahisi kuna kitu mimi nakihisi, nyinyi itakuwa mnajua chochote kitu.
Chebe umefika mbali tuende zetu.
Bye.
Chebe.
Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa umakini. Hali imeshachafuka. Fanya unavyofanya, umtoe Solomoni hapa kwenye hiki kijiji, la sivyo utakufa wewe na Solomoni.
Sitakufa peke yangu, nitakufa mimi na wewe, maana tumeshirikiana.
Unasemaje wewe? Mimi si nimekukuta naye, usinitafutie kifo.
We ni rafiki yangu, tumefanya mengi kwenye maisha yetu. Naomba usiniache kwenye hili.
Na ndio maana nikakwambia fanya unavyofanya, Solomoni atoke katika hiki kijiji.
Sawa, twende tukamuondoe haraka kabla Malkia hajajua.
Mimi kwenye upande huo nitoe. Kama kwenda kumtoa, kamtoe peke yako, mimi sipo. Naona umenielewa.
Usipende kuhisihisi watu, ndio utasababisha matatizo bure ndugu yangu, yani sio siri.
Kwa jinsi nilivyokutana nao, waonekana ni watu wenye wasiwasi na hofu ndani ya nyuso zao, na ukiachana na wasiwasi tu, yaani kwa jinsi walivyonichangamkia, inaonekana kwenye nyuso zao kuna kitu wanakifahamu au kuna kitu wamekificha. Na mimi kwa upeo wangu wa kufikiria na kwa jinsi nilivyohisi, yaani nadhihirisha kabisa, yani kuna kitu wale itakuwa wanakijua tu au kuna kitu itakuwa wamekificha. Si mnanielewa ndugu zangu?
Sikia wewe, unapenda sana kukimbilia matatizo.
Na usipende kuhisi watu moja kwa moja. Wakikusikia askari watakuchukua uende ukawasaidie. Aliyakuwa wale hawahusiki na chochote, maskini ya Mungu. Uone utakuwa umeingia kwenye matatizo makubwa.
Alafu kingine kuhisi ni dhambi, tena dhambi kubwa sana kuhisi yani. Usisi kitu usichokijua. Madada ya watu hawana matatizo yoyote maskini ya Mungu. Eh? Wastaarabu ukiwaona wapole kabisa. Huwa ndio kuna wahisihisi vitu visiokuwa na msingi hivyo, achana navyo, vitatafutia matatizo bure.
Hapana ndugu zangu, yani kwa mimi upeo wangu wa kufikiria, yani kwa jinsi nilivyokutana nao, nilivyowaona, yani dhahiri shahiri kuna kitu takuwa wanakifahamu ndani ya nyuso zao kwa jinsi walivyonichangamkia, yani si kawaida, si kawaida kabisa, yani si kawaida.
Sawa, si ni ndugu zako, lakini kumbuka aliyokukuta mwanzoni kule. Ubishi wako huu huu ndo ambao unauleta hapa.
Ah, mimi nawaambia hapa, asiponisikia basi. Yaani asiponisikia njoka, achana naye bwana. Ila sasa tunamwambia kwamba bwana, hiyo kuhisisi kwako huko ni dhambi. Sasa kama unahisi, wewe endelea kuhisisi hivyo hivyo. Wewe endelea tu kuhisisi. Hapo ukuta sio usituhusishe kabisa.
Ebe, angalia shauri yako.
Kashakuelewa wewe.
Oh.
Basi ndugu zangu, yasiwe makubwa bure, basi yameisha.
Vipi, kuna tatizo au imekuwaje?
Nipo sawa, sina tatizo lolote.
Uko sawa wakati nakuona unalia eh? Uko sawa kwa namna gani wakati upo katika hali yako ya kawaida?
Nimekwambia nipo sawa. Kama ningekuwa na tatizo ningekwambia, kwa sababu ni mume wangu.
Sawa, lakini mimi sijakuuliza kwa nia mbaya eh? Kama unahisi nilivyouliza nimekosea, nakuomba tu nisamehe. Mimi nimekuuliza ili nipate kujua ni nini kimekusibu.
Siku nyingine usirudie.
Sio kama napenda uondoke, ila nalinda usalama wako na usalama wangu pia. Askari hapa kijijini wanakutafuta sana, na unavyoona hapa kijijini sina baba wala mama, sina mtu yoyote ambaye namtegemea zaidi ya rafiki yangu. Endapo watajua mimi niko na wewe, watanikamata na kunipeleka kwa Malkia, nitauliwa. Hivyo basi nakuomba uondoke haraka sana hapa kijijini.
Nakuelewa vizuri sana kitu ambacho unachokiongea, ila mi nahitaji utambue kitu kimoja sana. Mi sina pa kwenda, msaada wangu kwa sasa ni wewe. Naomba nisaidie, bado nahitaji msaada wako. Sijawa vizuri, nikiwa vizuri nitaondoka.
SOLOMON, siwezi kukusaidia tena. Nilipokusaidia panatosha. Kumbuka mimi hapa kijijini sina mtu yote ninamtegemea, najitegemea peke yangu. Hivyo utanihatarishia maisha yangu, yatakuwa hatarini.
Kijiji ninachotoka ni kijiji cha watu wakatili sana, na watu wana roho mbaya sana, ambao light kama ningekuwa huko mpaka hivi sasa ningekuwa nimesha kufa. Siwezi kurudi huko, labda nielekee sehemu nyingine.
SOLOMON, naomba urudi kwenye kijiji chenu, itakuwa pia wanakutafuta sana, wanakuhitaji. Naomba uondoke haraka sana hapa, na ukiendelea kubaki hapa watakuja watakukamata, na mwisho wa siku watakupeleka kwa Malkia, na hatima yake itakuwa ni kifo mbele za umati wa watu.
Nitafanya kama unavyohitaji,
ili mradi nisiweze kukupa matatizo zaidi. Ila nataka utambue kitu kimoja, ipo siku nitarudi kwa ajili yako. Umefanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Asante kwa mara nyingine, asante sana.
Sawa Solomon, mi sikatai hilo, ila mi msaada wangu umeishia hapa, na utanisamehe sana kwa hichi nilichokifanya, ila sina jinsi, inabidi nifanye hivi ili kuokoa maisha yangu na ya kwako pia. Naomba niondoke Solomon, hapa nilipokaa pia ni hatari sana kwangu.
Sawa, nenda, ila nitarudi kwa ajili yako.
Sawa, mi naomba niondoke haraka.
Malikia Gombe,
Aishi milele.
hauna desturi ya kuja kwangu bila tatizo. Hebu niambie kuna shida gani?
Kuna maswali nimekuja nao, ninahitaji majibu.
Nakusikiliza.
Hivi huyu mtu bado yupo hapa hapa kijijini au amekwisha toka?
Yupo, endelea kumtafuta, kwa maana wewe ni askari shupavu sana, huwezi kushindwa na kazi.
Sijawahi kukata tamaa na atapatikana.
Wewe kulikoni tena?
Tafadhali usiniue, mimi sio mtu mbaya.
Sasa kama wewe sio mtu mbaya, hapa unafanya nini? Na mbona upo katika hali hiyo?
Naitwa Solomon. Kaka yangu alitaka kuniua kwa sababu ya nguvu nilizokuwa nazo.
Nguvu? Wewe una nguvu gani ulizonazo?
Nisaidie kwanza, muda ukifika nitakwambia kila kitu.
Kawaida wa malkia wa himaya hii huwa haruhusu watu wageni kuingia katika himaya yake. Eh? Na kama akigundulika mgeni kwenye himaya hii, adhabu yake ni kifo. Kwa sababu hapa ninavyoongea na wewe, kuna mgeni aliingia hapa, kijiji kizima iko kimewaka moto, wanamtafuta, na inaonekana huyo, inasemekana ni mtu mbaya kabisa. Sasa wewe wakikuona hapa watakufanya kitu kibaya sana. Mimi nakushauri uondoke.
Mimi sina pa kwenda. Nilipotoka kaka yangu anahitaji kuniua, lakini hata nilivyokuja huku Malkia pia anahitaji kuniua akiamini mimi ni mtu mbaya, lakini mimi sio mtu mbaya. Tafadhali naomba unisaidie.
He? Kumbe wewe ndio unayetafuta na malkia hii? Yaani ningejua kama ni wewe hata hapa nisingesimama na wewe kabisa, kwa sababu akiniona mimi hapa ninachojua kitakachofuata ni kifo tu. Lakini mbona uko tofauti na tulivyoambiwa?
Mimi sio mtu mbaya, na kama ningekuwa mtu mbaya tayari ningekuwa nimesha kudhuru. Na kuomba nisaidie tafadhali.
Sasa hata kama nakusaidia mimi nakupeleka wapi?
Mimi nitajificha huku huku porini, lakini niahidi kama hautamwambia mtu yoyote.
Haya.
Si unaona sasa, ulikuwa unaogopa bure kwa ujinga wako, ungefanya watu wangetushtukia.
Unajua wewe unalichukua hili swala ni kawaida. Mimi mwenzako moyo wangu sina amani.
Sasa unachoogopa nini, hali ya kuwa mtu mwenyewe tayari kashaondoka?
Jiangalie maneno yako unayoongea, eti ameondoka. Akikamatwa je? Yule akibanwa lazima tutaje.
Na kuelewa unachokiongea, ila tambua kitu kimoja, hata mimi naogopa kama unavyoogopa wewe, ila tunachotakiwa ni kuwa wajasiri, la sivyo atatuua.
Sawa, nimekuelewa, ila tambua mimi naogopa.
Tafadhali Malkia, nakuomba ungekunywa hata maji ili upunguze hizo hasira.
Sihitaji chochote zaidi ya yule kijana, na asipopatikana nitaua kila mmoja hapa kijijini.
Nalijua hilo, ila unajua kabisa hali yako hahitaji mawazo wala njaa. Naomba ungekunywa kidogo.
Sitaki ngonjera, namtaka huyo kijana mgeni aletwe hapa sasa hivi.
Bado anamtafuta na imani atapatikana, ataletwa. Naomba unywe kidogo.
Hapana, toka!
Mtabiri, ipo haja ya kufanya kitu,
Wewe unafikiria tufanye nini? Kwa maana huyu kijana anayemhitaji hatujui alipo.
lakini una uhakika bado yupo hapa hapa kijijini? Tusije kuwa tunamtafuta mtu ambaye tayari ameshakimbia hapa kijijini.
Yupo hapa hapa kijijini, ila huyu kijana ana nguvu kubwa sana za kujificha, na ndio maana mpaka leo tumeshindwa kujua alipo.
Jitahidi ufanye kitu ili kusaidia maisha ya Malkia.
Na wazo, ila ibaki kwa siri kati ya mimi na wewe.
Sawa, niambie wazo gani?
Subiri utaona.
Unajua bwana Chebe, toka mimi nimezaliwa katika hichi kijiji hakujawahi kutokea mtu ambaye amempa mawazo Malkia kama huyu mgeni aliyoingia juzi juzi katika hichi kijiji chetu.
Napenda tu nikuhakikishie ndugu yangu, huyu mtu si mtu, yani si mtu mbaya ndani ya kijiji. Hivi kama kweli yupo ndani ya kijiji, hakuna kitu chochote kibaya kilichofanyika. Ndio maana usikae ukaaminishwa vitu ambavyo havipo. Si unanielewa bwana Njoka? Usikae tu ukaamini amini tu ambavyo sijui kasema sijui Malkia sijui nani. Usiamini amini moja kwa moja. Huyu mtu sawa, inawezekana akawa yupo, lakini akawa ni mtu mwema ndani ya kijiji. Kuna mambo makubwa atakuja kufanyika ndani ya kijiji. Huyu mtu anaweza kuja kwa faida kubwa ndani ya kijiji, bwana Njoka. Si unanipata?
Chebe, mimi sijakwambia hivyo. Hayo unaosema hayo ni mageuzi. Sijui unanielewa? Hayo ni mageuzi. Kwa hiyo chunga mdomo wako, tusije tukasikika tukaonekana kwamba sisi tunapanga njama za kumpindua Malkia. Mimi sitaki bwana. Naomba unielewe vizuri.
Upande huo kweli ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Ila sasa mimi napenda nikuhakikishie ndugu yangu, huyu mtu atakuwa si mtu mbaya.
Chebe, mimi hayo siyataki. Sijui unanielewa ndugu yangu? Wewe mwenyewe unadhani unamfahamu Malkia yuko vipi? Ana uwezo wa kusikia hicho ambacho unachokizungumza kwa sasa hivi. Kwa hiyo chunga mdomo wako.
Sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu Njoka.
Azu. Azu.
SOLOMON. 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 We SOLOMON. SOLOMON. Ala. SOLOMON. Uko wapi?
Usiniogope. Mimi sio mtu mbaya. Leo nitakueleza kila kitu.
Kumbe wewe ni mchawi. Na ndio maana Malkia Gombe alikuwa anakutafuta. Sasa wewe usije ukasababisha mimi nikauliwa na Malkia Gombe.
Hapana, mimi sio mbaya. Na laiti kama ningekuwa mbaya, tangu mara ya kwanza ningekuwa nimeshakudhuru. Tafadhali nielewe.
Mimi siwezi kumsaidia mchawi.
Mugena. Mugena.
Malkia Gombe,
Aishi milele daima.
huku wapi tena?
Toka zangu hivi naelekea hivi kutafuta tafuta kuni. Vipi wewe, mbona uko peke yako kwenye msitu mkubwa kama huu?
Nilikuwa nimeenda kutafuta kuni. Kwa bahati mbaya kichwa kikaniuma ghafla. Nikaona nirudi nyumbani, nitakuja wakati mwingine.
Sasa huoni kwa hayo ni matatizo dada Sandi? Pia isitoshe kuna ugeni hatari katika hiki kijiji, au wewe ulijui hilo?
Mgeni? Si yule tuliotangaziwa na Malkia? Kuna shida nyingine imetokea?
Hapana, ila upo kwenye msitu peke yako kama hivi, unafikiri kama unakutana naye kitakukuta kitu gani dadangu?
Sawa, mi nashukuru sana. Nitakuwa makini wakati mwingine.
Sawa, sasa mimi nakuomba kitu kimoja dadangu. Nakuomba nenda kapumzike nyumbani. Mimi naenda hivi natafuta kuni nyingi. Chache nitakuletea, chache nitabaki nazo mimi.
Nitashukuru sana Chebe. Utakuwa umenifanyia msaada mkubwa sana. Nitakushukuru.
Malkia Gombe.
Aishi daima milele. Agwe mama yo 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 yo. Agwe mama yo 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 yo. Agwe mama yo yo yo.
Upaswi kuogopa kabisa, kwani nimekuja na taarifa njema kwako. Ukifata maelekezo yangu.
Nifuate maelekezo yako kivipi yaliyokuwa mimi sikujui?
Hilo sio muhimu kwa sasa, ila jua nyumbani kwako kuna taarifa njema. Ili uzilinde taarifa hizo njema, unapaswa kumlinda kijana mgeni.
Kijana mgeni unamaanisha SOLOMON?
Yeye ndio njia pekee ya kulinda ndoto yako ya muda mrefu.
Vipi tena mke wangu? Mbona unalia? Eh? Kuna nini? Sasa hivyo unavyokaa kimya, mimi ndo nazidi kunipa wasiwasi. Yaani nashindwa kukuelewa kabisa. Kwa nini unakaa kimya? Kuna tatizo gani?
Na mimba.
Sasa hilo ndo linakufanya ulie mke wangu? Eh? Wakati hii ni taarifa njema kwetu.
Mara hii umesahau alichokizungumza Malkia. Kwa mtu yeyote atakayekuwa na mtoto lazima auliwe.
Mimi nilikuwa Sababu mimi mumeo nipo na kuhakikishia wewe na mtoto wangu hakuna lolote litakalowakuta, wala usiwe na wasiwasi.
Unanipa moyo tu, ukweli kwamba huna nguvu yoyote ya kumzuia Malkia akiamua la kwake.
Mimi ni mpole sana, ni mtaratibu na ni mtiifu mno, lakini katika masuala ya damu yangu mimi nimeshindikana.
Maneno yako yanaanza kunipa faraja kidogo. Asante sana mume wangu.
Ila nakuhakikishia, ila ninachokuomba usimwambie mtu, sawa?
Sawa mume wangu.
Asijue mtu mwingine yoyote.
Ondoa shaka juu ya hili. Tena hautojutia hata siku moja kunishirikisha kwenye siri yako.
Kingine, fanya uwezekanalo uhakikishe kijana amepatikana.
Yeye ndio mwenye sheria zote, na sisi tukiamua kufanya hivi, akilisikia, unafikiri sisi tutamjibu nini?
Kamba, mbona maswali ya kipumbavu sana? Umpeleke kwa Malkia, unaenda kuongea nini? Au unaenda kumwambia huyu nani?
Alafu kinachonishangaza kitu kingine, umeniambia yupo hapa hapa kijijini, lakini nimemtafuta kila kona ya mtaa, haijawezekana kupatikana. Mimi siamini kama kweli yupo hapa kijijini.
Yupo, ila ana uwezo mkubwa sana wa kujificha.
Du du, basi kazi ni kubwa, tena ni ngumu zaidi, ila mimi nitapambana.
Pambana.
Mama yo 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 yo, agwe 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 mama yo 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 yo.
Sandi,
SOLOMON, najua ni wewe, jitokeze.
Kumbe unanijua vizuri eh?
Usirudie tena, UTANIOA. Na mbona bado uko hapa kijijini haujaondoka? Fanya uondoke, bado unatafutwa, watakuua.
Sina pa kwenda Sandi. Nilikotoka ni hatari zaidi kuliko hapa nilipo. Bado nahitaji msaada wako. Naomba nisaidie Sandi.
Mbona unanitafutia matatizo? Malkia ataniua akijua mimi nakusaidia.
Wewe ndio tumaini langu la mwisho. Sina msaada mwingine wowote zaidi yako. Naomba nisaidie Sandi. Ipo siku na mimi nitakusaidia.
Ila kwa sharti moja, ukikamatwa usinitaje kabisa.
Niko tayari juu ya hilo sharti.
Na kingine, hakuna kutoka nje.
Kama unavyotaka mimi ndo nitakavyofanya.
Vizuri kama utafanya hivyo na kuniepusha kwenye kifo juu ya Malkia, nipo tayari kukusaidia tena.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Sawa, tunaweza tukaondoka.
Naomba mkono.
SOLOMON, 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 SOLOMON,
Unatafuta nini? Na kitu gani unachokitafuta kwa nguvu namna hiyo? Naomba uniambie nami nikusaidie kutafuta.
Hamna kitu.
Unaniambia hamna kitu wakati kila kitu kiko wazi. Na kwa nini unalia?
Hii kulia nimemkumbuka tu marehemu baba yangu. Kwa hiyo nimekumbuka umuhimu wake na ndio maana imenikuta tu ghafla nalia. Sasa kwa kuwa mimi ni mtu mzima, nimehofia kulia nyumbani, mke wangu ataniona, ndio maana nimekuja kulia huko.
Maneno yako yaniingii kabisa unayoongea. Kuanzia leo nitakufuatilia kila hatua ya nyoyo yako utakayopiga.
Solomoni, Solomoni.
Kijiji chenu ni kizuri sana, tofauti na kijiji chetu. Alafu kijiji chenu kinaonekana kina amani sana. Kwetu kuna watu wakatili sana na wenye roho mbaya.
Kukishinda cha kwetu.
Kijiji chetu kina wachawi walioshindikana.
Malkia Gombe.
Aishi milele daima. Unaongea na nani usiku huu? Aliyakuwa unaonekana uko peke yako.
Mimi
Na kwa nini unababaika kwenye kuongea? Una tatizo?
Mi nilikuwa tunaimba nyimbo ambazo alinifundisha marehemu mama yangu. Nimemkumbuka sana, nikaona tu nijifariji kwa kupitia nyimbo ambazo yeye amenifundisha.
Una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo, na kwa nini danganye?
Hakikisha kile unachokiongea kinakuwa kina ukweli ndani yake. Kuanzia leo nitakufuatilia kila hatua utakayopiga. Usiku mwema.
Na we pia.
Huyu ni nani? Maana ni mara ya pili sasa namuona. Alafu anaonekana ni mtu ambaye anaogopeka sana hapa kijijini. Ana cheo gani?
Anaitwa Chikamba. Yule ni askari mkuu hapa kijijini, na Malkia anamtumia kwa kutoa roho za watu.
Anaonekana na roho mbaya sana.
Sio anaonekana, ni ana roho mbaya sana. Ila tuachane na hayo. Unakumbuka masharti yetu?
Ndiyo, nakumbuka masharti yako.
La kwanza,
Sitakiwi kutoka nje.
la pili
Ikitokea nimekamatwa, sitakiwi kukutaja.
na la tatu. Je?
Sikumbuki kama ulinipa la tatu. Uliishia hapo hapo kwenye la pili.
Oh, safi sana. Kumbe una kumbukumbu eh? Aya, tuingie ndani.
Sawa.
Wewe ni nani na umefuata kwenye hii himaya? Ni nani aliyekupa ruksa uingie katika hii himaya?
Mimi ni Kichungu, nimetoka kijiji cha pili.
Hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kuingia katika hii himaya, na kila himaya ina mipaka yake. Umefanya makosa makubwa sana kuvuka kwenye hii himaya.
Sawa, lakini nimekuja kuchukua dawa mara moja kumponesha mgonjwa wangu eh?
Nilivyoona kule kwetu dawa hakuna, ni kama nije kijiji cha kwenu.
Sitoweza kukupatia msamaha wowote ule. Umechelewa.
Basi naomba ndugu yangu nisamehe, niachie hii tu, niachie hii dawa tu, hii tu niondoke nayo ndugu yangu. Eh? Hii tu kidogo, naomba tu kidogo nikamponesha mgonjwa wangu.
Ndugu yangu, mimi sio mbaya wako, mimi sio mbaya mboni. Mimi sio mbaya ndugu yangu. Naomba nisamehe ndugu yangu, naomba nisamehe. Mimi sio mtu mbaya, naomba nisamehe ndugu yangu.
Bora nilivyokuona. Yule kijana mgeni ambaye alikuwa anasumbua katika hii himaya tayari nishamuua. Nakupa onyo, mtu yoyote yule hakuna kumgusa mwili wake. Sijui umenielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Na hakikisha natekeleza vile ulivyoniambia.
Unajua kabisa nakupenda, sitamani uwe mbali na mimi.
Kweli eh?
Ndiyo.
Bwana Magoma.
Ah, bwana Chebe.
Bwana, hizi ni taarifa njema hapa kijijini kwetu. Yaani taarifa njema kabisa yani. Yule mtu ambaye alikuwa anasumbua kwa muda mrefu, anamfanya Malkia halali, afanye mambo yake kwa uhuru, kwa amani. Pia alikuja kutishia amani ndani ya hiki kijiji hiki. Leo hii bwana, yule mtu amepatikana.
Amepatikana?
Amepatikana. Sio kupatikana tu, yaani yule mtu ameuawa. Chikamba amemuua hapo nyuma. Nimepita hapo nyuma shambani hapo, nimekuta mzoga umelala. Ila lakini
Lakini nini shemeji?
alichokisema Malkia, wanaume wote wa hiki kijiji hiki leo hii tunatakiwa tukalale nyumbani kwake.
Nilijua tu, yaani nilijua hili kama litatokea. Shemeji, yaani mimi hizi habari zinaniumiza sana, yaani zinanitesa sana.
Hata mimi pia sipendi hilo jambo hilo, linaniumiza sana katika moyo wangu, linaniuma kweli kweli yani. Sikiliza nikwambieni, kuna jambo lingine nimelisahau. Huu sio muda wa kuzozana huu. Ule mzoga alichoniambia Chikamba, ule mzoga hakuna mtu yoyote kuusogelea karibu wala kuugusa. Hakuna mtu yoyote kusogelea karibu wala kuugusa. Mtu yoyote akiugusa ule mzoga, kinachomkuta bwana Chikamba alivyosema, atajua mwenyewe. Mimi nimemaliza ndugu zangu, naomba nielekee mbele.
Basi sawa shemeji.
Bwana Magoma.
Eh, bwana Chebe.
Bwana.
Haya.
Yaani wewe hujui tu mimi hizo taarifa zinavyoniumiza, ufahamu, hujui ni maumivu gani napitia. Wewe unaona furaha kwako kwenda kulala kwa Malkia kila siku na kumwacha mke wako nyumbani, kwako linakufurahisha kabisa. Yaani wenzako wote wanatoka, lakini wewe bado unapang'ang'ania. Au amekupa dawa?
Kwa hiyo ina maana wanaume wote wa kijiji hiki leo hii wataenda kulala nyumbani kwa Malkia.
Ndiyo, sio ombi, ni amri.
Na vipi kuhusu watoto? Kwa nini wanauliwa?
Kuhusu swala la kuua watoto, toka na kuwa hapahitajiki mtoto yoyote hapa kijijini, hasa yule anayetaka kuzaliwa.
Kuna mauaji yanakwenda kutokea kwenye kijiji hiki.
Mauaji?
Mogena anakwenda kuuawa leo.
Mogena ametenda kosa gani juu ya Malkia?
Namuona Mogena akitoroka Katika nyumba ya Malkia. Nisikilize kwa makini. Mtu pekee ambaye anaweza kusaidia hatma ya Mogena ni wewe peke yako. Hakikisha anaingia ndani kwake na sio sehemu nyingine. Na endapo atafanya tofauti, atakufa.
Sidhani kama nitaweza kumsaidia. Hata mimi wazazi wangu walikufa mbele ya macho yangu juu ya Malkia, na nilishindwa kuwasaidia. Solomon, mimi hizo nguvu nitazitoa wapi za kumsaidia Mogena?
Sandi, hakuna muda wa kupoteza. Wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kumsaidia Mogena kwa sasa. Kumbuka, ile ndio furaha ya rafiki yako. Niliwaahidi nitawasaidia, na huu ni moja kati ya msaada wangu. Chaguo ni lako, kwenda kumsaidia Mogena au kuendelea kukaa hapo kumwacha afe.
Maskini Mogena ametenda kosa gani juu ya Malkia?
Why Sandi?
Sawa
Njia pekee ya kupona ni kuingia ndani kwake tu, na sio sehemu nyingine.
sawa.
Mimi hapa siwezi kukaa kabisa.
Hapana, iko unachotaka kukifanya mimi sifikiri kama ni wazo zuri.
Hapana, huu ni udhalilishaji. Huu ni udhalilishaji. Hebu ondoke.
Mume wangu, kwani imekuwaje?
Mimi nimekuja hapa kukufuata wewe tu kwa sababu nimetoka kuwa mtumwa katika hiki kijiji.
Hapana, hautaki kuondoka kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia ndani tu, tofauti na hapo utakufa.
Wewe mpumbavu sana wewe. Mume wangu aingie ndani amuue. Tena kaa mbali na familia yangu. Tena wewe sio rafiki mzuri kwangu.
Wewe unaonekana ni kibaraka wa Malkia. Kwa hiyo amekutuma ili uje uniangamize. Nenda kamwambie siwezi kufa kirahisi. Yaani mimi niingie ndani wakati miguu ya kukimbia ninayo.
Nielewe jamani, njia ya pekee kupona shemeji ni kuingia ndani tu, tofauti na hapo shemeji utakufa.
Hebu tuondoke. Nini tena?
Nimechoka mume wangu, siwezi tena kukimbia.
Twende, hao wakitukamata watatuua.
Tutakimbia mpaka saa ngapi na tunaenda wapi?
Hiyo sio hoja ya msingi kwa sasa. Cha kufanya wewe twende, tutajua huko huko.
Mume wangu, pumzi zinakata kabisa, siwezi.
Sasa sikiliza, baki hapa hapa usitoke, mimi nitakuja kukufuata.
Sawa, ila kuwa makini.
Sawa.
Wewe ni msaliti wa hii himaya na leo ndo mwisho wako. Lazima nikuue.
Wewe ndio msaliti, kwa sababu wewe umemsaliti Malkia kwa kumpelekea mtu ambaye siye ili amuue, wakati adui umemwacha tu anazurura zurura huko huko mapolini na mitaani. Wewe umefanya hivyo ili kumridhisha Malkia.
Funga mdomo wako wewe. Leo lazima nikuue.
Kweli unauma eh? Eh? Ukweli unauma. Mimi sawa tu, hata ukiniua sawa tu, lakini lazima nikwambie ukweli, hii jamii ijue usaliti wako, kwa sababu hata kama utaamua kuniua, lakini ukweli nishaongea, na ukae ukijua kwamba mimi najua ukweli.
Solomon, naomba unisaidie. Umekataa kata kata kunisikiliza. Umekataa, umekimbia kabisa na kuondoka.
Hiyo ni hatma. Ulikuwa na uwezo wa kuibadilisha, ila Mogena ameshindwa kuibadilisha hatma yake. Mwache alipie faida ya ubishi. Mpaka muda huu ninaongea na wewe, Mogena tayari ameshakufa.
Naomba unisaidie pate rafiki yangu. Nampenda sana rafiki yangu, sina tumaini jingine tofauti na rafiki yangu. Nampenda sana rafiki yangu. Rafiki yangu ndio kila kitu kwenye maisha yangu.
Unaweza kumsaidia kama utahitaji, ila haiwezi kuwa kazi rahisi kama unavyofikiria wewe. Kuna sehemu yupo, na hiyo sehemu aliyokuwepo ni mimi pekee ndo naijua, na ikitokea ukachelewa, atateketea kama alivyoteketea mume wake.
Nitawezaje kumrudisha aliyekuwa sina nguvu zozote? Mama yangu, baba yangu, hata na watu niliowapenda niliwapoteza mbele ya macho yangu. Sikuwa na uwezo wa kuwasaidia. Nitawezaje kumsaidia Onchela?
Una nafasi moja tu ya kuibadilisha hiyo hatma. Unachotakiwa wewe kukifanya ni kuwahi kabla ya maaskari hawajawahi pale, na ikitokea utachelewa, basi utakuwa umeshampoteza rafiki yako. Weka mkono wako.
Kwa nini mmeamua kumuua? Malkia pekee ndiye mwenye mamlaka ya kutoa adhabu ya kifo. Kwa nini tusingempeleka kwake kwanza?
Huyu ni msaliti. Alitakiwa kuuawa kabla usaliti wake haujaenea.
Vipi mkuu? Maneno aliongea hapa yanakwenda ndani yake.
Ameamua kuongea maneno ya kiusaliti ili atugombanishe sisi. Hana nia njema na sisi. Tuondokeni.
Sawa mkuu.
Agwe mama yo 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 yo. Agwe mama yo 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 yo.
Imekuwa kama zari kwa upande wetu. Unajua hii tukio alilofanya Bwana Mogena sisi limetuokoa.
Hapana, amefanya kitu cha kipumbavu sana Mogena.
Unajua kama namuona mke wake, unajua wale watu walikuwa wanapendana sana. Yaani sasa hivi sipati picha ya mke wake yuko katika hali gani.
Ndio hivyo ndugu yangu, ishatokea tayari, sio anaelewa. Alafu nimegundua kitu kimoja ndugu yangu, pia nimejifunza. Yaani ndani ya hiki kijiji kwenye utawala huu wa Malkia, jinsi anavyoendesha utawala wake, hakuna haki kabisa yani. Hususan kwa sisi wanaume ndo hatuna haki kabisa yani. Yaani hatuna haki kabisa. Ili uweze kuishi vizuri ndani ya hiki kijiji, nimegundua ni kuwasikiliza tu wale wanachokisema Malkia pamoja na askari wake.
Lakini nasikitisha sana kifo chake, kwa sababu Bwana Mogena alikuwa mtu mzuri sana katika hichi kijiji. Alikuwa anapenda amani, anapenda haki. Lakini Imekuwa ghafla mno kifo chake.
Yaani hakuna mtu yoyote aliyotegemea ndani ya kifo cha Bwana Mogena. Amekufa kifo ambacho yani sio kifo kizuri. Unajua alitaka kuwa shujaa, alitaka kujitahidi yani kujibadilisha, yani awe abadilishe hiki kijiji kizi, yani awe mtu wa tofauti yani na sisi yani. Alitaka kuwa shujaa, ila ushujaa wake ndio umemweka sehemu mbaya ndugu yetu. Mpaka dakika hii hatupo naye tena. Ushujaa ndio ulompoteza ndugu yetu. Kitu cha kukifanya ilikuwa sio kitu kibaya, ila ndio kitu ambacho kilichomfanya apotee mpaka sasa hivi. Yaani inauma sana kiukweli, inauma sana, inauma sana.
Sawa Bwana Chebe, mimi nimekuelewa.
Hakina ukweli ndani yake. Mtu yoyote atakayetoa siri kwa mtu yoyote, nikisikia kwa mtu yoyote yule, basi nitawaua. Nahisi mmenielewa.
Tumekuelewa.
Tumekuelewa. Na vipi kama yeye taarifa hizi amefikisha kwa watu wengine? Haoni kama sisi hapa ametupa mtihani? Sababu hujui watu wangapi mmeambia. Na kama mmeambia watu wengi, huoni kwa upande wetu imekuwa tatizo?
Ninachokijua mimi, ili swala peke yenu ndio mliosikia. Sasa nawasihi, ili swala halina ukweli ndani yake.
Tumekuelewa kiongozi wetu. Tunakuahidi hatutofanya chochote.
Ni mimi, usipige kelele.
Sandi, mamangu amekimbilia kule, ndio tukamsaidie, watamuua.
Hatima ya mume wako imeshaisha. Unachotakiwa sasa hivi ni kunisikiliza mimi nitakachokuwa, ili kulinda hatima yako. Tuondoke hapa, ukibaki hapa utakufa.
Hapana, ameniambia nimsubiri hapa, atarudi.
Moja katika haya mawili, kuondoka na mimi ili uishi au kubaki hapa ufe. Mume wako hawezi kurudi tena. Tuondoke ili kumlinda mtoto wako aliyepo tumboni. Maamuzi unayo wewe. Ukifa wewe na mtoto naye atakufa. Mume wako hawezi kurudi. Tuondoke tafadhali. Tuondoke.
Kuna kitu hakiko sawa. Hii siri ilikuwa ni ya watu wawili tu. Mogena amefahamu, amejua kila kitu tulichokifanya.
Kiukweli hata mimi sijui lolote, na sijawahi kumwambia mtu wote hii siri, na siwezi kufanya huo ujinga.
Sasa ni nani aliyemwambia wakati hii siri ilikuwa ni watu wawili?
Unamaanisha nini? Mimi ndo niliongea au?
Hapana, lakini siku nikija kugundua kuwa wewe ndio uliyeongea, nitakuua.
Nikwambie tu ukweli kwamba hata mimi nachukia sana usaliti, na kama itatokea nikagundua wewe ndio mhusika, basi huu ndio mwisho wako.
Sawa, acha tuone kati ya mimi na wewe nani msaliti.
Ndugu yangu, Mogena amekufa kifo cha kutatanisha kweli. Yaani kafa kifo cha ajabu kabisa.
Unaona? Unaona? Mimi nilikwambia tokea nipate akili zangu sijawahi kumwona mtu yoyote yule aliyemuuzi Malkia alafu haja kupona. Huyu ndo angekuwa wa kwanza.
Ila kumuua Malkia, Chikamba ndo amemuua Mogena.
Chikamba?
Ndiyo,
Hii inawezekana vipi? Tokea lini Chikamba akawa muuaji?
mimi nahisi itakuwa kuna tatizo kati ya Chikamba na Malkia. Itakuwa shida ipo.
Hapana. Hapa kutakuwa kuna kitu tu kimejificha. Maana haiwezekani Chikamba leo akawa muuaji akati kazi ya kuua ni ya Malkia tu. Hapa kutakuwa kuna siri ndugu yangu, sio siri. Bwana, sema sasa ndugu yangu sio wajukuu wa Mbonde. Kila anachosema sasa inakuwa ni kazi bure, yani akifanya akaeleweki kitu chochote. Tukae kimya tu, tuache mambo yaendelee kwa yaendelee, ndio hivyo hivyo.
Ina maana yule mtu aliyomuua pale sio mwenyewe. Sasa wanaamua kuongopa ili wanufaike na nini?
Inaonekana Mogena anafahamu kila kitu na ndio maana aliamua kumuua kwa haraka.
Inahitajika kufuata swala hili kiumakini kabisa. Nahisi kuna kitu tu kimejificha.
Mimi sifikiri ni wazo zuri sana kufuatilia mambo ya watu. Kufuatilia mambo ya watu ni kufuatilia kifo chako. Chikamba ana nguvu sana, pia anasikilizwa sana na Malkia. Angalia lisije likakugeukia.
Na hiko ndo kitu pekee anacholingia. Ingekuwa mtu mwingine angeshauawa tayari.
Kama umelifahamu hilo, basi jitahidi sana kutokufuatilia mambo yake.
Inaniuma sana. Leo hii nimekuwa mkiwa, mume wangu simuoni tena. Mbona unaniuma?
Unachotakiwa kufanya ni kumwombea na sio kulia. Fikiria hali uliokuwa nayo kwa sasa. Haitakiwi iwe hivyo.
Naomba nikuulize, ulijuaje kama mume wangu anataka kutoroka? Na ulijuaje kama mimi nimejificha pale?
Niliwasikia watu wakiongea kwamba mume wako anataka kutoroka kwenye hichi kijiji. Ndipo nilipoanza kumfuatilia, na hata na wewe pia nilikufuatilia nyuma nyuma, nilijificha.
Sawa, ila ulisema kwa mume wangu akimbilie ndani ndio sehemu sahihi, na akikimbilia sehemu nyingine tofauti na ndani atakufa, na kweli amekufa.
Wanchela, wewe mi ni rafiki yangu, siwezi kukufikiria kitu kibaya hata siku moja. Niliona sehemu salama ya wewe na mume wako ni kukimbilia ndani. Siwezi kumchukia shemeji yangu hata siku moja. Nimeishi na nyinyi katika hichi kijiji kwa uzuri siku zote. Kwa nini leo hii mimi niwe msaliti? Siwezi kuwa na roho mbaya kama ya Malkia.
Sawa, nimekuelewa na nakupenda pia rafiki yangu.
Sawa, nashukuru kusikia hivyo.
Nilikwambia ibaki kwa siri kati ya mimi na wewe. Nani kukwambia waambie watu wengine?
Kwa hiyo umeamua kunisaliti, si ndio?
Hapana, sijamwambia mtu yoyote yule.
Hujamwambia mtu yoyote? Mugena amejuaje kama yule kijana hahusiki?
Siwezi kukusaliti.
Una uhakika? Una uhakika?
Nina uhakika.
Sikiliza, nafanya uchunguzi wangu na nikigundua kama unaniongopea
Wamefanya uchunguzi hata leo, na ukigundua niko tayari kuniua.
toka! Sasa kama ni yeye hajaongea ya mambo, nani kaongea? Kuna haja ya kufanya uchunguzi kwa haraka.
Hivi mume wangu, wenzako wote wanatoroka na kukimbia, lakini wewe unaonekana unafurahishwa kabisa na hili swala, kwa sababu hujawahi hata siku moja kutoka pale kwa Malkia.
Ni sawa, lakini acha nikuulize swali. Hao wote wanaofanya hivyo, hao wote wanaotoroka na kukimbia, baadaye kinawakuta nini au wanapata faida gani eh? Umwangalie kama Mogena, tupo naye tena duniani sasa hivi, na wengine pia wanapata adhabu tofauti tofauti. Kwa hiyo unamaanisha wanataka mimi unikute katika hali tofauti, au unikute unikose mimi kwa siku moja, kwa siku mbili, afu uje kunikosa kabisa nisiwepo ndani ya hiki kijiji?
Hapana mume wangu, lakini naumia, naumia kila siku unapokwenda kulala kwa Malkia. Kumbuka wewe ni mume wangu mimi. Unaponiacha mwenyewe nakuwa mpweke, nakosa amani.
Hata mimi mwenyewe pia naumia, sipendezei kufanya hiki kitu, lakini nitafanyaje wakati ni sheria ambayo iliyowekwa eh? Na ukiangalia Malkia ndio kiongozi wetu na yeye ndio kaeka kanuni hizi, inabidi unifuatishe. Nikikataa atanikuta kama unavyonikuta wenzangu, mke wangu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa na imani ipo siku haya yote yatapita, mume wangu.
Hiyo ndio liache hapa. Tatizo ni kuomba muomba Mungu tu ili tatizo liishe, sio kunalalamikia lalamikia hivyo, unakuwa unakosea mke wangu.
Sawa, nimekuelewa, haina shida.
Ila mimi na imani ipo siku Mungu atanilipia kwa mabaya yote alionifanyia Malkia, ataadhibiwa tu.
Hata mimi naamini hivyo. Hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho, yataisha tu.
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa.
Kuna ugeni mbaya unakuja. Chikamba anakuja na nia na madhumuni yake amchukue rafiki yako aende akafanye mauaji. Unachotakiwa kufanya ni kumsaidia.
Wewe vipi huku unamwangalia nani eh?
Hamna kitu.
Haya, kama hamna kitu.
Nyuma yako kuna maji. Mchukue rafiki yako mweke katikati ya uwanja huu, alafu mzungushie duara. Ukifanya tofauti na hivyo utampoteza.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa nini?
Hamna kitu. Utanielewa. Amka. Amka haraka basi. Simama hapo hapo. Simama hapa hapa na usitoke.
Nilijua tu wakati huu nitakukuta maeneo haya. Unahitajika kuongozana na mimi. Kuna maswali yangu machache tu ninahitaji majibu.
Na hili je? Na umejuaje kama hapa Chikamba atakuja? Na hili duara la nini?
Ipo siku utaelewa nini maana ya hili.
Malkia wangu, nimetokea kwako sasa, sijakuona. Nashukuru nimekutana na wewe hapa. Nasikia kuna usaliti umefanyika katika hiki kijiji na umefanya maamuzi ya kumuua Chikamba.
Ndiyo, nimemuua.
Nimefurahi sana kwa ulichokifanya, kwa maana tunachukia sana usaliti katika himaya hii, na isiwe mwanzo. Endelea na mwendo huo huo. Msaliti yoyote anatakiwa anyongwe, na kama ungechelewa kufanya wewe Malkia, basi ningediriki kufanya kwa mkono wangu, kwa maana nachukia sana wasaliti.
Nakuelewa mtabiri wangu, na ninakuamini, na ndio maana sijawahi kuipinga kauli yako yoyote ile.
Nashukuru kwa imani ulionipa, na nitaendelea kuwa mtiifu mpaka kufa kwangu mikononi kwako. Sitopinga chochote kwako.
Inavyosemekana Malkia ugonjwa wake umerudi tena, na hali hii imetokana na wewe kuto kukamatwa na askari wake.
Alichukua nguvu asizozijua, akaamini anaweza kuzitumia, nguvu ambazo zinahitaji busara zaidi kuliko hasira. Akiendelea kutumia hasira zaidi atakufa.
Wewe umeyajuaje yote haya hali ya kuwa haukuwepo kipindi hicho?
Naitwa Solomon. Kijijini kwetu wananiita kijana niliyebarikiwa, mwenye uwezo wa kujua kila jambo linaloendelea, aidha niwepo au nisiwepo, mwenye uwezo wa kujua jambo la nyuma na hata la mbele pia. Na mimi ndiyo mtu pekee mwenye uwezo wa kutumia zile nguvu, ukimtoa mwenye nguvu zake.
Au ndio maana Malkia anakutafuta akuue? Itakuwa
Sidhani, ila ninachokijua mimi, Malkia hapendi kuona mtu yoyote ana nguvu zaidi yake.
ni mbinafsi sana, pia ana roho mbaya sana.
Usijali, haya yote yataisha,
Ni kweli unayosema,
na uhakika
tunaishi maisha magumu sana, hadi familia zetu ziliteketezwa na Malkia. Mpaka sasa tuko peke yetu.
jambo lolote duniani lina muda wake. Muda ukifika, kila kitu kitakuwa sawa.
Tutashukuru, utakuwa kama mwokozi wetu.
Nimemwacha Malkia peke yake nyumbani.
Umeifanya kazi yangu.
Kazi gani tena hiyo?
Nilikuagiza unichukulie nini kwa Malkia?
Tabiri. Una ugonjwa kusahau? Tumekutana mimi na wewe muda si mrefu na nikakukabidhi ule mzigo ulioniagizia.
Mimi si mtoto kama unavyonifikiria, na wala si mpumbavu kama hivyo unavyofikiria, na ndio maana siku zote nilikuwa nakuhisi kama wewe ni msaliti. Sikiliza nikwambie, usiniletee usaliti mimi. Mimi huwa sisalitiwi. Ukikiuka makubaliano ya mimi na wewe, lazima nikufanye kitu kibaya. Unakumbuka Chikamba kimemtokea nini? Sikiliza nikwambie, sinaga masiara katika mambo yangu. Jambo nitakapoliamua huwa nalifanya vile ninavyotaka. Nahitaji chupa ya haraka iwezekanavyo.
Nimekukabidhi chupa kwa mikono yangu miwili, alafu unajifanya umesahau.
Hujui thamani gani inayo ile chupa katika maisha yangu. Nahitaji chupa
Mtabiri, hebu acha kujisaulisha basi.
na akili zangu. Sikuchaguliwa kuwa mtabiri katika himaya hii kwa kupewa, pasipokuwa na maono makubwa, pasipo na ufikiriaji. Wewe nisikilize nikwambie, nazungumza na mimi na wewe sasa hivi, kabla ya jua halijatua, nahitaji chupa, la sivyo kilichomkuta Chikamba kitafuata kwako.
Majanga gani tena? Samahani Malkia, hichi unachokifanya ni hatari kwa afya yako.
Hapana, ni lazima nitumie hizi nguvu.
Sawa, hata kesho nayo ni siku.
Askari, mtoeni huyu.
Malkia, Malkia, umeniacha na nani? Na nitakuwa mgeni wa nani? Angalia maisha tuliokuwa tunaishi hapa kijijini. Eh? Hivi wanaweza kanielewa? Wanaweza kanielewa kweli? Nakuombea upumzike salama na huko unakokwenda ukawe na mwisho mwema.
Una uhakika na unachokisema?
Ndiyo, nina uhakika kwa sababu mtu aliyenipa hizi taarifa hajawahi kunidanganya hata siku moja.
Maskini Malkia, tamaa zake zimemponza.
Inamaanisha unamjua mtu aliyemuua Malkia?
Aka Mimi sijui chochote, nimesema tu.
Tamaa ya nini tena? Haya, sawa, ni hayo tena, hayanihusu.
Tona, kwa nini uko hapa?
SOLOMON, kumbe haujafa. Kijijini kwetu watu wote wanajua wewe ulishakufa.
Mimi ni shujaa, siwezi kufa kirahisi hivyo kama wewe unavyofikiria au wanakijiji wanavyofikiria. Ila ninachojiuliza, umefuata nini huku kwenye kijiji hiki?
Mimi nimekuja kumsaidia mtabiri, maana chupa yake imepotea.
Ni nani amekutuma?
Kaka yako ndo alonituma.
Ina maana kakaangu anashirikiana na mtabiri? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Nahitaji uiache kazi uliotumwa, uifanye kazi nitakayokupa mimi kuanzia sasa hivi.
Kwa sababu gani? Haujui kama utanisababishia mimi matatizo?
Nitakulinda, na endapo utakataa kufanya kazi nitakayokupa, sitakuacha salama. Kwa hiyo chaguzi ni lako, ufanye nitakavyokuambia mimi au ufanye utakavyotaka wewe.
Sawa. Kazi gani nikusaidie?
Muda wangu wa kuishi hapa umeisha.
Kwa nini? Na mbona mapema mno hali ya kuwa nimeshakuzoea? Na kijijini kwenu si walitaka kukua, kwa nini umeamua kurudi?
Hawataweza, na hata mara ya kwanza walishindwa kwa sababu niliweza kujitetea. Vita yoyote unatakiwa upambane macho kwa macho, ila wao walinivizia. Kwa sasa hivi ninarudi kwa ajili ya vita tu, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akanizuia.
Kwa upo tayari kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya wananchi wa kijijini kwenu?
Watu wangu wa kijijini kwangu wanateseka sana, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwasaidia zaidi yangu. Lazima nikawasaidie.
Basi mi nipo tayari uende, lakini nataka tuondoke wote.
Hapana, hautakiwi kwenda kokote kule. Kuna kazi unatakiwa uifanye.
Una maana gani?
Nyosha mkono wako wa kushoto mbele. Haupaswi kuogopa. Hiyo chupa unayoiona hapo ndiyo hatma ya kijiji chenu, na hiyo chupa unayoiona hapo ndiyo iliyosababisha malkia wako kufa,
Kwa nini umenipa mimi?
kwa sababu unahitaji uitumie kama silaha kusaidia kijiji chenu.
Na kwa nini unasema hivyo?
Najua unajua malkia amekufa, ila adui aliyekuja ni mbaya zaidi kuliko huyu aliyekufa. Ukifanya masiara, mateso yatarudi zaidi ya hapo ulipo. Hakikisha unasaidia hiki kijiji, acha na mimi nikasaidie kijiji chetu.
Taarifa zako mkuu anazo na majibu yako pia kanipatia.
Mbona unachelewa? Hebu nipe chupa yangu haraka.
Chupa iko hapa hapa kijijini na kuna mtu anayo hiyo chupa, na nikikutajia utamshangaa sana huyo mtu.
Hebu nitajie haraka, nina shauku kumjua. Ni nani huyo?
Sana.
Sandi. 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 Huyu mtoto anataka kucheza na akili zangu. Hajaujua upande wangu atauona. Siku zote tunatafuta wasaliti, kumbe na wewe msaliti.
Nimekuuliza wewe ni msaliti? Sikiliza nikwambie, siku zote unaniona kama mtabiri au kuwahi kuona upande wangu wa pili. Sasa basi, nahitaji chupa. Nimesema nipe chupa, nipe chupa, nipe chupa, nipe.
Ni kwa nini unanifanyia hivi?
Sio mimi, ila ni hiyo chupa ulioishika,
Ukiwa na maana gani?
kwa sababu wewe ndiye malkia unayefuata katika kijiji hiki.
Siwezi kuwa malkia hata siku moja katika hichi kijiji, na sitokubaliana na hiyo hali. Nilipoteza wazazi wangu hivi hivi mbele ya macho yangu, leo hii nije kuwa malkia katika hichi kijiji? Haiwezekani.
Inaonyesha jinsi gani hauna uchungu na kijiji chako. Inaonyesha jinsi gani hauna uchungu na watu wanaoteketea katika kijiji. Watu wanakufa, wanadhalilika kila siku. Unafurahia? Umefurahia kuona wazazi wako wanakufa? Umefurahia kuona watu wako karibu wananyongwa, wanabakwa? Umefurahi? Nisikilize, chaguo ni lako, kuwatetea watu wako au kuwaacha waangamie.
Hujui jinsi ninavyojisikia ndani ya moyo wangu kuonekana mbaya katika hichi kijiji, hali ya kuwa sijawahi kuwa msaliti hata siku moja. Baba yangu na mama yangu waliuliwa, hali ya kuwa kuonekana ni wasaliti kwenye hichi kijiji. Sitaki kupoteza maisha yangu SOLOMON. Chukua mzigo wako, nipo tayari uondoke kwenye maisha yangu na mimi nitokomee mbali kuliko kupoteza maisha yangu.
Hiyo chupa ukiirudisha kwangu, jua utakufa. Kwa hiyo chaguo ni lako, ubaki na chupa au uirudishe kwangu uteketee kirahisi.
Lakini nitaipiganiaje haki ya mtu aliyakuwa mimi mwenyewe siwezi kujipigania?
Adui aliyekuja safari hii ni mbaya zaidi kuliko hivyo ambavyo wewe unachukulia. Kumbuka, yeye ndiye aliyesababisha Chikamba akafa, na yeye huyo huyo ndiye aliyesababisha Malkia akafa, na hata yule kijana mgeni ambaye aliuliwa siku ile, yeye ndiye aliyesababisha, na hata wazazi wako, yeye ndiyo chanzo cha wazazi wako kufa. Nafikiri mpaka sasa utakuwa umeshajua ni mbaya kiasi gani. Pambana kwa ajili ya ardhi ya mama yako na baba yako. Hiyo chupa hautakiwi kuipoteza hata mara moja. Tumeelewana?
Nipo tayari kukipigania kijiji changu.